Mabasi kufuatia namna maafisa wa kukadiria thamini wa mali walivyofanya ukaguzi wa tathmini ya ardhi ili kupisha mradi wa reli ya SGR. Wakazi hao wanadai kuwa shughuli hiyo zilifanyika bila ushirikishwaji wao wala idhini kutoka kwa machifu wa eneo hilo, hali inayozua hofu ya mchakato wa fidia usio wa haki.
Ndo sait age.
Wakazi hao wanahofia kuwa ukosefu wa mashauriano huenda ukasababisha fidia duni na kupoteza ardhi yao ya jadi bila malipo stahiki. Aidha, wengi wao hawajakamilisha mchakato wa urithi wa ardhi, jambo linalozua wasiwasi kuhusu ustahiki wao wa kufidiwa.
We had people from SGR who came to our place. Then they came here counting the number of trees, the number of coffee, the number of tea. And then the message was not very clear because there was no public participation.
Ikifika ile siku ya kulipa, kwa sababu ile stakabadhi za ardhi, za umiliki ya ardhi ziko kwa mababu zetu ambao walikufa zamani. So ile title deeds hatujapata ama wazazi wetu hawajapata.
Wakili Bernard Kipkoech Ngetich kutoka Mahakama Kuu ya Kenya anasisitiza kuwa ni haki ya wakazi wote wanaoathirika kufidiwa kwa mujibu wa sheria. Pia anaitaka serikali kuhakikisha kuwa fidia inazingatia hasara zote, ikiwemo uhamisho wa wakazi na athari kwa vyanzo vyao vya riziki.
As a lawyer, we also have to discuss the issue of compensation, and this morning we've agreed with the residents of Chemangaisi, Pagitira and Cheptuyet in Mabasi that even as we welcome the standard gauge railway, which is very important, the aspect of compensation, and for purposes of Article 40 of the Constitution of Kenya, read together with Section 107A of the Land Act, it's very important that the government values this property in accordance with the law so that everything that is going to be lost is compensated. Those who are going to be affected one way or the other are going to be given prompt compensation which is reasonable and is in accordance with the market value.
Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.
Nam, shukran sana Collins Kiplangat kutoka kaunti ya Kericho. Tuelekee.